Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamtukuza Mungu kwa ajili yako kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu. Ni siku nyingine tena ambaye ametukirimia, ametujalia uzima na pumzi yake iko ndani yetu. Ndio maana tumeweza kuamka. Nikupongeze wewe ambao umepata kibali hiki ili uweze kuwepo. Tumeamka kwa ajili ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtu wa Mungu, neno letu na nuru yetu ya siku ambayo tunaipata siku ya leo inapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11, nitasoma kuanzia mstari wa 38. Yohana 11:38, neno la Mungu nasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake na yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye Yesu akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akaondoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wangu. Ni habari tunazozijua sana, habari za Lazaro aliyekufa na ndugu zake wa kina Martha na Mariamu wakatuma ujumbe. Walianza wanatuma ujumbe kwa Yesu kwamba rafiki yako umpendaye hawezi. Yesu akaendelea na huduma. Mwisho wa siku wanakuja kumwambia kwamba amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ninachotafuta tukiangalie kwamba aliwekwa, alipokuzikwa aliwekwa kwenye kaburi, na ile ilikuwa ni pango jipya, akawekewa na jiwe. Bwana asifiwe. Akawekewa na jiwe. Wakawa wanajua kwamba huyu ashakufa, hawezi kufufuka. Kuna vitu kwenye maisha ya kwetu tumesha vikatia tamaa kwamba haviwezi kubadilika. Kuna vitu ambavyo vimeshaharibika kabisa na sisi hatuna tumaini navyo tena. Huenda ni tabia za watoto kwamba kwa kweli mtoto ameshindikana. Ni ndoa yako unaona tena hamna tumaini. Ni kazi yako kwa kweli unasema hapa tu nilichokisubiri ni kukaa tu nyumbani. Unaona kila kitu kinaenda shagarabagara. Yesu anachotafuta kukuzungumzisha asubuhi ya leo anasema, ukiamini utauona wokovu wa Bwana, utauona mkono wa Bwana, utamuona Mungu akitenda. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye hakuna kwake lisilowezekana. Anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Je, unaamini kwamba anaweza kubadilisha hiyo historia yako? Unaweza kukuponya? Unaamini kwamba anaweza kukurejeshea kila kilichoibiwa? Je, unaamini kwamba hiyo ndoa ambayo imefika mwisho inaweza kurudi ikawa ya amani? Je, unaamini kwamba huyo mtoto aliyeshindikana mpaka shuleni wamemfukuza, unaamini kwamba anaweza kubadilika akawa chombo kiteule cha Bwana? Je, unaamini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile kulalamika kwako na kuwa na mashaka mbele za Mungu ndio zuio kwako kutokupokea kile Mungu anaweza kufanya. Lakini kwa namna yoyote Mungu anaweza kufanya chochote na kwako na akabadilisha. Na ule kufanya vitu katika hali ya utofauti, huo ndio upekee wa Mungu. Huo ndio upekee wa Mungu, kwamba anafanya vitu hata vile ambavyo watu wanaona haviwezekani ili viweze kuwezekana, ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Na ndio maana Yesu anasema, mimi najua kwamba unanisikia siku zote, lakini nafanya haya ili watu wapate kusadiki wewe ndio uliyenituma. Anafanya hayo ili apate kusadiki, apate kusadiki. Na Mungu anataka afanye vitu kwenye maisha ya kwetu ili watu wapate kujua ya kwamba huyu ni Mungu, ya kwamba uliye naye ni Mungu, ili watu wajue kwamba huyu ambao walishasema kwa kweli hawezi kupona, kwamba hapa rudisheni nyumbani tu, huyu ni wakufa. Anataka afanye vitu ili watu wapate kusadiki kwamba yeye ni Mungu atuponyaye. Anataka abadilishe historia zetu ili watu wajue kwamba tunaye Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa na kitu chochote. Lakini tunaambiwa Lazaro alikuwa amefungwa sanda. Alikuwa amefungwa sanda. Alipolia akamuita akamwambia njoo nje. Alitoka yule alikuwa amefungwa.
Unaweza ukajiona unatembea uko sawa tu, unaenda kazini, lakini mambo yako hayaendi, maisha yako yamesimama, hakuna mambo mazuri yanayoendelea. Ni kwamba ni kweli tunakuona una jina la kuwa hai, lakini umefungwa, umefungwa sanda, umefungwa miguu, umefungwa mikono, unafungwa na leso. Kwa hiyo natamani tuende mbele za Mungu tukamwambie Bwana, kila kilichofungwa kwenye maisha ya kwetu kikafunguliwe. Vua hizo sanda, pangua hiyo mauti, hiyo mihuri iliyowekwa, hayo mawe yaliyowekwa kwenye njia zetu kutuzuia. Maana kwenye lile kaburi ni kaburi, lakini bado waliweka jiwe. Kwa hiyo sisi tuende mbele za Mungu kuondoa chochote kinachozuia. Ndio maana hata Yesu aliwaambia, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Jiwe lolote ambalo limewekwa kwenye hatua zetu, kwenye njia zetu ili kutuzuia, hilo jiwe likaondolewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tutakwenda kuomba asubuhi ya leo. Tunamwambia Mungu, kila jiwe lililowekwa kwenye njia zetu, hilo jiwe likaondolewe. Tunaondoa hilo jiwe. Fungua hizo sanda ulizofungwa, hiyo mauti iliyoachiliwa kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kazini, kwenye biashara, hiyo mauti ikaharibiwe na kuondolewa katika jina la Yesu. Fungua miguu yako, fungua mikono yako, vua hizo sanda, batilisha hiyo mauti, ufunguliwe na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, nifungue, niweke huru, nifungue, nitoe mahali nilikofungwa. Kila sanda niliyovishwa, hiyo sanda iliyofunga uchumi wangu, iliyofunga ndoa yangu, iliyofunga kazi zangu, iliyofunga biashara, iliyofunga afya yangu, hiyo sanda ikavuliwe. Fungua miguu yako, fungua mikono yako ya kiroho na ya kimwili, fungua, vua hizo sanda ambazo umefungwa nazo. Kila kilichokufa kikafufuke tena katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, ulisema unafanya haya ili watu wapate kusadiki wewe ya kwamba wewe ndiye Mungu uliyemtuma. Kwa hiyo nasi tunaomba Mungu ukafanye kitu kwenye maisha ya kwetu ili watu wapate kusadiki wewe ni Mungu unayetuokoa, wewe ni Mungu unayetupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa wangu, katika jina la Yesu nikusihi sana, tunapoingia kwenye maombi, hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Wewe ndio unayejua umefungwa wapi, jiwe limewekwa kwenye nini. Wewe ndio unayejua ni kitu gani kimezikwa. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye makaburi yote ambako wamezika vya kwetu, wamezika majina, wamezika vipawa vyetu, wamezika ndoa zetu, wamezika watoto wetu. Kwenye hayo makaburi vitu vyetu vikafukuliwe na kutolewa, ili nasi tukapate kuwa salama. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ni kweli hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatuwezi kwenda tukakamata mtu tukamkwida kwamba wewe ndio umefanya 1 2 3. Hapana. Sisi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunashughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Vya kwetu vilivyokufa vinafufuliwa kwa damu ya Yesu, vilivyoibiwa vinarejeshwa. Hizo sanda tunavua. Nasema mimi sijavaa sanda. Ukishaona mauti iko, ujue sanda ipo, kaburi lipo, jeneza lipo. Kwa hiyo unaposhughulika na hayo yote yanayohusiana na mauti, shughulikia hizo sanda za kiroho, shughulikia hayo majeneza, hayo makaburi ya kiroho, chochote cha kwako ambacho unajua kimezikwa, kimefungwa, ukapate kutolewa huko na watoto wako na mali zako na kila kilicho cha kwako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mpendwa wangu, tuende mbele za Mungu. Nikukumbushe tu kabla hatujaingia kwenye maombi, nikusihi sana, hakikisha una share, hakikisha una share, kisha una like, kisha una comment. Fanya hivyo, ni sadaka yako kwa Bwana. Kwa kadri utakavyowafikishia wengi, ukawarushia wengine kwenye magrupu yako, ukaweka kwenye status yako, na wengine wakapata linki wakaingia wakaomba, ni sadaka yako kwa Bwana. Mungu atakutendea sawa sawa na ukarimu wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu tuombe. Na ukishamaliza kumshukuru Mungu, kisha maliza kumshukuru Mungu, nenda mbele za Mungu kwa toba. Kisha maliza kuomba toba, hakikisha unamsihi Bwana, mwambie Roho Mtakatifu atusaidie. Kitoka hapo, iandae, ipange siku yako. Tunapolala, uharibifu, mambo mengi yaliyo kinyume na Mungu yanafanyika dhidi yetu. Hawatafanya kwenye miti, kwenye mapango, wanafanya kwa ajili ya watu ili kuharibu na kutuzuia na kutuchelewesha na kutukwamisha. Vilivyozikwa vinazikwa usiku, matokeo yake tunakutana nayo asubuhi. Kwa hiyo tutakwenda kubatilisha na kupangua chochote ambacho kimefanyika kinyume na kusudi la Bwana juu ya maisha yetu. Baada ya hapo, nenda kaombe sawa sawa na neno tulilosoma kutoka kitabu cha Yohana 11 kuanzia mstari wa 38 mpaka mstari wa 44.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuende mbele za Mungu, mtu wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Wewe ni mtakatifu, Mungu wa Israeli. Ninakubariki na kutukuza. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu tupendaye. Wewe uliye mwema, uliye mwingi wa rehema, unayetuwazia mema, unayetupigania, unayetushindia. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Sante kwa ulinzi wako, sante kwa fadhili zako. Umetulinda usiku kucha, umetuzuilia mabaya, umetuepusha na hatari, umetupigania, umetuokoa Bwana, umetuvusha Mfalme. Ninakushukuru. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante Mtakatifu. Tumeuona wema wako, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Katika jina la Yesu, wewe ni mlinzi wetu, wewe ni mlinzi wetu, wewe ni mwaminifu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako, unayetupigania, unayetuwazia mema, unayetushindia. Ni wewe mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ninakutukuza Mfalme, ninakubariki Imanueli, ninalisifu jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu tulindaye, usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, usiyeacha miguu yetu kusogezwa. Wewe ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako ni mwaminifu, unayetupigania, unayetuwazia mema, katika jina la Yesu. Umesema Bwana, usipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hakika wewe ni mlinzi wetu, tumeziona fadhili zako, ndio maana tumeamka. Umeachilia pumzi yako tena iwemo katika nafsi zetu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa huruma zako, asante kwa uzuri wako Baba, asante. Asante kwa ajili ya nyumba zetu, asante kwa ajili ya waume, asante kwa ajili ya wake, asante kwa ajili ya watoto, asante Mungu kwa ajili ya kazi zetu. Asante Mfalme amani, tunakuona kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya afya Baba, asante. Ni wewe mpiganaji wetu, ni wewe kimbilio letu, ni wewe msaada wetu, ni wewe tumaini letu, maficho yetu ni wewe, msaada wa karibu ni wewe, nuru yetu na mwanga wetu ni wewe. Nani kama wewe? Peke yako unastahili, peke yako mtakatifu, peke yako ni Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako mtakatifu. Ni wewe peke yako Mungu tulindaye, ni wewe peke yako usiyetuacha, ni wewe mfalme wa amani, ni wewe msaada wa karibu, ni wewe tu Bwana. Katika jina la Yesu tunakuazimisha Mfalme, tunalibariki jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako Baba, asante. Ni wewe tu peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kimbilio letu ni wewe, msaada wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe tu Bwana, maficho yetu, ngome yetu, kimbilio letu, chakula cha uzima, maji yaliyo hai, maficho, nuru yetu, mwanga wetu ni wewe peke yako. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mtakatifu, asante kwa huruma zako, asante Mungu tupendaye, katika jina la Yesu. Wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, usiyeacha miguu yetu kusogezwa, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako Mtakatifu, Baba mwenye nguvu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Imanueli, ninakutukuza mfalme wa amani, ninakutukuza mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, niko mbele zako Bwana, nasimama na damu ya Yesu nikishitukuza jina lako. Sante kwa huruma zako, nakuja mbele zako Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili yangu e Bwana, kwa ajili ya nyumba yangu, mme wangu na watoto wangu. Ninasihi kwa damu ya Yesu Baba uturehemu mimi na nyumba yangu. Baba utusamee mahali popote tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba toba e Bwana kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza. Ninasihi kwa damu yako Baba utusamee, Baba ututakase, Baba utuoshe, utusafishe Mfalme, katika jina la Yesu. Ile damu yako ya agano iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi ikapite na kututakasa, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi, tumepungukiwa Na utukufu wako katika jina la Yesu. Tumepungukiwa na utukufu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tumepungukiwa na utukufu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba rehema mahali tumepungukiwa, mahali tumepungukiwa, tumepoteza vazi la kiroho, tumepoteza utukufu, tumepoteza heshima, tumepoteza thamani. Baba wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo nasimama na damu yako nikikusihi mfalme amani. Baba uturehemu, Baba utusamee, Baba ututakase, tuoshe kwa damu yako, tusafishe e Bwana, tuhurumie, tufanye kufaa tena mbele zako, maana umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe. Baba, futa huo uovu, futa hiyo dhambi, tutoe katika urithi mbaya, tutoe katika miungu, tutoe kwenye hayo maagano, tutoe kwenye huo uovu, tutoe kwenye huo uzinzi, tutoe kwenye huo uongo, tutoe kwenye huo uasherati, tutoe kwenye umwagaji damu, tutoe kwenye tabia zote za giza, kwa damu ya mwana kondoo, kuabudu miungu migeni, kutokukupenda wewe kwa moyo wote. Mungu uliye hai, tunaomba toba, tunaomba rehema. Na tubu e Bwana kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya wanawake, na tubu kwa ajili ya watoto, na tubu kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume. Naomba toba e Bwana kwa ajili ya taifa letu, na tubu kwa ajili ya viongozi, na tubu kwa ajili ya kanisa. Mungu na viongozi uliowaweka, ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Baba tusamee katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa damu ya Yesu, maana umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba nakusihi katika jina la Yesu, hiyo damu yako ya thamani Baba ikapite, ikatusafishe, hiyo damu ikapite na kutusafisha, ikatuondolee kila uovu, kila hatia, ikatuondolee hiyo damu yako, ikatuondolee karamashenda rimasaya rapasaka riko korobosiki rapa koriamanda risandara makoria rapa koriamando roposiki rapa shanda resandara makoria karapashanda. Damu yako Bwana, damu yako Yesu, ipite hiyo damu, ipite hiyo damu, ipite hiyo damu katika jina la Yesu, ipite hiyo damu, ikatutakase, ikatusafishe, ikaondoe chochote kinachotuzuia, kinachotutenga na uso wako Baba. Na si damu yako wewe uliye mtakatifu, imeandikwa unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Baba, wewe ni mtakatifu, sisi tu wenye dhambi, na si damu yako ikatusafishe, ikatutakase, ikatufanye kufaa tena mbele zako leo, ikatufanye kufaa tena siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante kwa rehema zako, sante kwa huruma zako, sante kwa fadhili zako mtakatifu Baba, sante katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, sante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo na si damu yako, ikatunenee mema, kinyume na uharibifu, kinyume na miungu yote, kinyume na maagano ya giza, kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu ndani yetu, karibu kwenye malango yetu, karibu kwenye ardhi zetu, karibu kwenye nyumba zetu, karibu kwenye ardhi tunazokaa, karibu kwenye ardhi tunazofanyia kazi, karibu mahali petu pa biashara, karibu Roho Mtakatifu. Karibu tuwezeshe kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Kwa damu ya Yesu Kristo tuwezeshe wewe kuomba. Karibu Roho Bwana, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Neema yako itufunike, neema yako iwe juu yetu, neema yako ituwezeshe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Baba yetu Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetupenda, asante kwa sababu umeturidhia, asante kwa sababu umetuchagua katika jina la Yesu. Ndipo nasimama na damu ya Yesu katika lango la siku ya leo.
Nikifungua malango ya siku, nikifungua lango la siku ya leo, na achilia damu ya Yesu katika lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku, saa kwa saa, dakika kwa dakika na sekunde zake. Ninakomboa kwa damu ya Yesu, ninabatilisha kila uharibifu, kila uovu, kila ubaya, chochote ambacho kiko kinyume na Mungu aliye hai ndani ya lango la siku hii, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu, katika jina la Yesu. Kila uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa, na achilia damu ya Yesu, huo uovu wote unaharibiwa, unaharibiwa katika jina la Yesu. Huo uovu unaharibiwa, huo uovu unaharibiwa katika jina la Yesu. Huo uovu unavurugwa, unapanguliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila uovu uliopangwa, kila mishale iliyoelekezwa, hiyo hofu iliyotengenezwa usiku na hiyo mishale iliyoandaliwa ili kutupata mchana, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, maana unasema hatutaogopa hofu ya usiku wala mishale irukao mchana. Kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mishale ya maneno inabatilishwa, hiyo mishale iliyoelekezwa, huo uganga, huo uchawi, huo ushirikina, hayo matamko yaliyotamkwa vinabatilishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajitoa kwenye miungu yao, kwenye madhabahu zao, kwenye maneno yao, kwenye madhabahu za mashetani walikotutaja, walikotupeleka, walikotupepeta, kwenye hizo nyungo, walikotukaanga, kwenye hivyo viungu, kwa damu ya Yesu Kristo tunapangua manuizo yao, mashauri yao, agenda zao, chochote ambacho kimefanyika usiku wa leo ili kuharibu hatima yetu, kwa damu ya Yesu tunaikomboa siku yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakomboa siku yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Kila mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa dhidi yetu, watoto wetu, waume zetu, kazi zetu, biashara zetu, kule maofisini tunakofanyia biashara, kwa damu ya mwana kondoo. Risandara makoria, resanda mandara makoria, ropo koria manda, risanda ramakoria, ropo shanda ramakoria, riko kosaka, rapa shanda, manda ramasia, ropo koria mando, riko korobosiki, resanda ramakoria. Kwa damu ya mwana kondoo, ropo sikirimando, ropo sanda, risanda ramakoria, riko korobosaka, rapasaka, riko korobosia, manda ramakoria. Chochote kibaya kilichopangwa juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, kule maofisini, kwenye hiyo biashara, kwa damu ya Yesu Mungu aliye hai, kila kibaya kilichokusudiwa kwa damu ya Yesu kinaharibiwa, kinapanguliwa, maana imeandikwa, utatutoa katika saa ya kuharibiwa kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, kila unye saa ya kuharibiwa walikopanga, saa waliokusudia, majira walioyapanga, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu ikafanye vita na miungu yote, ikafanye vita dhidi ya hiyo miungu katika jina la Yesu. Ropo shanda manda ramasaka riko korobosiki resanda ramakoria ropo saka ramakoria riko korobosiki resanda ramakoria riko korobosaka. Damu ya Yesu Kristo ikafanye vita dhidi ya miungu migeni. Damu ya Yesu Kristo ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita juu ya hiyo miungu katika jina la Yesu Kristo. Ropo shandara makoria resandara makoria riko korobosaka rapashanda mandara masaka riko korobosiki riko korobosaya resandara makoria riko korobosaka rapashanda risandara makoria ropo koria manda risandara makoria resandara makoria riko korobosiki kwa damu ya mwana kondoo ropo koria manda. Baba, kwenye hizo saa uharibifu wao unapanguliwa dhidi ya watoto wetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, juu ya afya zetu, kwa damu ya Yesu. Chochote kibaya kilichopangwa, Mungu aliye hai, fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Baba ukatufadhili, Baba ukaturidhie, Baba ukatukubali, ukatushike wewe, ukatupiganie, ijulikane wewe ni Mungu tuliyekukimbilia. Kwa damu ya Yesu madhabahu zao zinavunjwa, mikakati Kati yao inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Maagano yao yanafutwa kwa damu ya Yesu. Jehova Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, risandaramakoria rekokorobosaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Na pangua hila zao, mashauri yao, agenda zao, uharibifu wao, mitego yao, matanzi yao vinateguliwa kwa damu ya Yesu. Ninakataa, hatutakuwa mawindo kwa adui zetu, hatutakuwa mateka kwenye mikono yao kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyenyosha mikono kukamata hatua zetu, uchumi wetu, biashara zetu, ndoa zetu, amani yetu, afya zetu, watoto wetu, kwa damu ya Yesu, hiyo mikono inapigwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Mungu umesema wewe huko kinyume na ilizi zao kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mauti iliyoachiliwa katika maisha yetu inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mairizi yao yanafunguliwa, tunapita na moto, tunapita na moto kwenye mairizi yao. Madhabahu zao zinavunjwa, uganga wao unaharibiwa, sadaka zao zinabatilishwa kwa sadaka kuu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, hizo ibada zinavurugwa, majina yetu tunayatoa kwenye madhabahu zao, tunapangua mikakati yao, maneno yao yanaharibiwa, maana imeandikwa neno hili halitakuwa kwa damu ya Yesu, wala mashauri yao yanabatilika. Kila mashauri ya kichawi, mashauri ya kiganga, ya washirikina, ya watesi juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, kwa damu ya Yesu tunakomboa nafsi zetu, walikotushikilia, walikotufunga kwenye hizo madhabahu, kwenye hayo makaburi, tunafukua vilivyozikwa vya kwetu katika jina la Yesu. Tunafukua vyote, tunatengua maagano yao kwa damu ya mwana kondoo, au wasimamizi wa kipepo au walinzi wa kipepo waliowekwa kutufuatilia, kuachilia magonjwa, kuachilia faraka, kuachilia magomvi, kuharibu akili za watoto wetu, kwa damu ya Yesu wanapigwa na kuondolewa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, simama Bwana utusaidie, simama Bwana ututetee, simama Bwana utuvushe, simama Mungu tuokoe katika jina la Yesu. Ropo shandara makoria resandara makorobosiki riko korobosaka resandara makoria rapashanda mandara masaka, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, kila jiwe lililowekwa kwenye njia zetu Baba, asubuhi ya leo tunaondoa zuio lolote kwenye hatua zetu, kazini kwetu, kwenye biashara, kila mazuio, chochote walichokiweka ili kumzuia Bwana kutenda kazi, ili kuachilia uweza wake juu ya maisha yetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara, juu ya afya zetu, chochote kilichowekwa kama jiwe kwenye hayo makaburi walikotuweka, kwa damu ya Yesu makaburi yote nasemesha ardhi kwa damu ya Yesu. Ardhi sikia, kaburi, ardhi yoyote iliyotumika wakachimba kaburi au kaburi lolote walikotuweka, wakaweka picha, wakaweka biashara, wakaweka kazi, wakaweka majina ya watoto wetu, wakafunga ndoa zetu huko, na peleka damu ya Yesu. Ardhi sikia kilichowekwa, kaburi likafunuke, kaburi likafunuke, likatoe vya kwetu, likatoe haki zetu, likatoe ndoa, likatoe kibali, likatoe afya, vya kwetu vikatolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Risandaramakoria ropo shanda mandaramasaka riko korobosaka riko korobosaya resandaramakoria riko korobosike riko korobosaya mandaramakoria. Nafunuayo makaburi yafunuke, yatoe ndoa zetu, yatoe biashara zetu, yatoe huduma zetu, yatoe majina yetu, yatoe uchumi wetu, fedha zetu zikatoke kwenye hayo makaburi walikotuweka, walikotuzika, kwa damu ya Yesu. Hayo mapango unatoka kwenye hayo mapango, mawe yanaondolewa, vya kwetu vinatolewa, vyote vilivyowekwa humo kwa damu ya Yesu. Tunajitenga na kila maelekezo ya mashetani, password za kipepo zinafutwa kwa damu ya Yesu. Kila mfumo ambao kuzimu inatumia kutushikilia, kututesa, kutukwamisha, kwa damu ya Yesu hiyo mifumo inaharibiwa, kwa damu ya Yesu inaharibiwa hiyo mifumo yote kwa jina la Yesu. Mawe yanaondolewa, mazuio yanaondolewa, maana imeandikwa Umetufungulia mlango wa kufaa, lakini wako wengi watupinga. Huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho unaharibiwa. Wanaachia kazi zetu, wanaachia biashara, wanaachia vya kwetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia ndoa zetu, achia watoto wetu, achia afya, achia hiyo kazi, achia hiyo huduma, achia kabisa chochote mlichokishikilia. Hayo mawe yanatolewa, hayo mawe yanaondolewa, makaburi yanafunuka, vya kwetu vinatoka, vya kwetu vinatoka. Tunapambanisha vita tulizo nazo kwenye ulimwengu wa roho na kifo cha Yesu msalabani. Alipokata roho, makaburi yalifunuka, miili ya watakatifu ikatoka kwa damu ya Yesu, na vya kwetu vinatoka, uchumi unatoka, biashara zinatoka, kazi zinatoka, ndoa zinatoka, majina yetu yanatolewa, afya zinatolewa kwa damu ya Yesu. Kwenye hayo makaburi, kaburi lolote lilozika ndoa yangu, lilozika hiyo biashara, lilozika hiyo kazi, lilozika huo utumishi, lilozika hivyo vipawa, kwa damu ya Yesu hilo kaburi nafunuka, na kata hizo sanda, na kata hizo sanda, sanda zote tulizovishwa kwa damu ya Yesu. Majeneza yanapasuka, napasua kila jeneza, napasua kila jeneza waliloweka haki zetu, waliloweka ndoa, waliloweka biashara, waliloweka afya. Katika jina la Yesu napasua hilo jeneza, napasua hilo jeneza, napasua hilo jeneza. Na watoa watoto wangu, natoa ndoa yangu, natoa hiyo biashara, natoa huduma yangu, natoa maisha yangu, natoa afya, namtoa mume wangu, na watoa watoto wangu, natoa kwa jina la Yesu, natoa hiyo kazi, naitoa hiyo biashara, namtoa huyo baba, namtoa huyo mama kwenye hilo kaburi, wanatolewa leo kwa damu ya Yesu. Vinatoka vya kwetu kwenye hayo makaburi ya risandaramakoria rapashanda ropo sakaramakoria riko korobosaka, vinatolewa kwenye hayo makaburi. Majeneza yanapasuliwa, majeneza yanapasuliwa, majeneza yanapasuliwa, kila aina ya sanda zilizotufunika, waliofunika huduma, walipofunika, walipofunga biashara, walipofunga watoto, walipofunga ndoa, hizo sanda tunavua. Navua hiyo sanda kwenye ndoa yangu, navua kwenye maisha yangu, navua kwenye utumishi wangu, navua watoto wangu, nawavua. Nafungua hizo sanda, nafungua hiyo mikono, nafungua hiyo mikono, nafungua hiyo miguu, nafungua hizo leso, nakata hizo kamba zote, hiyo mikatale waliofungia miguu, hiyo mikamba walizofungia mikono, walizofungia matumbo, walizofungia fahamu, kwa damu ya Yesu fahamu ziachiliwe, akili ziachiliwe kwa damu ya Yesu. Tunatoka katika uvuli wa mauti, tunatoka kwenye hiyo mauti, mikono iachiliwe, biashara tunazozifanya, kile tunachokifanya kikafanikiwe, mikono ikafunguke, hatua zetu zikaachiliwe. Naondoa uzito kwenye miguu yetu katika jina la Yesu. Naondoa uzito kwenye miguu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, kwa damu ya mwana kondoo ukatutoe Bwana katika huo uharibifu, ukatutoe kwenye hayo majeneza, kwenye hayo makaburi. Baba tunatoka, Baba tunatoka na vilivyo vya kwetu na ndoa zetu na mali zetu, vyetu vinafufuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Naondoa hilo zuio, naondoa huo uzito, maana alipofunguliwa kasema mfungueni na muacha aende. Zuio lolote linaondolewa juu ya huduma, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya elimu, kwa damu ya Yesu. Hilo zuio kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya ndoa yangu, kutukosesha amani, kutuondolea, kuachilia faraka, na pangua kwenye ulimwengu wa roho, faraka zote zinaharibiwa, magomvi yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Zuio la kila namna linaondolewa kabisa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kuzimu imekiachilia ninakipangua kabisa, ninakiondoa katika jina la Yesu. Watoto wangu waachiliwe, ndoa yangu iachiliwe, mme wangu aachiliwe, biashara ziachiliwe, huduma ziachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Kibali kiachiliwe katika jina la Yesu. Nasema mfungueni na muache aende. Hilo jiwe linaondolewa, hilo jiwe linaondolewa, zuio linaondolewa, kikwazo kinaondolewa, upinzani unaondolewa. Yeyote aliyesimama kama zuio kwenye njia yangu, yeyote anayepinga, malaika wa Bwana wakamshughulikie asubuhi ya leo, wakamshughulikie asubuhi ya leo. Achia njia zangu, achia utumishi, achia watoto, achia hiyo biashara kwa damu ya mwana kondoo. Kila aliyesababisha mauti kwenye maisha yetu, aliyesababisha machozi kwenye ndoa zetu, Baba, malaika wa Bwana wakamshughulikie katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mtakatifu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ropo shanda ramakoria risanda manda Ramakoria mando ropo sikirimanda ramakoria resanda ramakoria ropo shanda risanda ramakoria riko korobo sakaramakoria resanda ramakoria rapa sakaramakoria riko korobosiki rapa saka resanda ramakoria ropo shanda ramasaka kanda ramakoria, katika jina la Yesu. Baba, vilivyokufa vikafufuke. Hiyo mauti inaondolewa kwa damu ya Yesu. Mauti kwenye kazi inaondolewa, mauti kwenye huduma inaondolewa, mauti kwenye afya inaondolewa, malangoni petu inaondolewa, kwenye nyumba zetu hiyo mauti inaondolewa, kwenye vyakula inaondolewa. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite katika jina la Yesu, ikatuondolee hiyo mauti. Uchumi wetu unaachiliwa, chochote kinachokula uchumi wetu Baba, katika jina la Yesu ukatufungue na kutuweka huru katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda. Heshima na utukufu na nguvu Baba ni vya kwako. Ndipo tunakuja mbele zako, tunajidhabihu kwako, tukiombea taifa letu, tukiombea wanaosafiri mahali mahali, tunaenda kinyume na roho za ajali, tunapangua kila agenda za kuzimu, tunaziharibu kabisa. Mungu kawe dereva wao, kawafikishe watumishi wako salama mahali popote wanapokwenda. Tunaombea wasafiri wote Mungu, wanaosafiri usiku, wanaosafiri mchana, wewe ukawe dereva wao na kuwaongoza katika jina la Yesu. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Mungu nakusihi, kila ugonjwa uliotajwa kwao Baba ukawarehemu na kuwaponya na kuwafungua katika jina la Yesu. Naombea e Bwana wao mama wajawazito wanaosubiri kujifungua, wengine siku zimekaribia, wengine siku zimepitiliza. Damu yako ya thamani ikapite, mfalme amani. Wewe ndio uzalishaye, wala huwezi kulifunga tumbo. Ninasimama na damu ya Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya yule mama. Nakataa roho ya mauti, nakataa hiyo pressure, nakataa hiyo fistula, nakataa kuishiwa damu kwa damu ya Yesu. Mapepo yaliyosimamishwa ili kusimamia hilo agano, ili kuwazuia, ili kufunga hilo tumbo, ili kuachilia hiyo mauti, nakata hiyo kamba, nakata hizo kamba za mauti juu ya huyo mama, juu ya huyo mtoto tumboni, nakata hizo kamba za mauti kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi wewe uliye mwema na mwaminifu, simama Bwana, wasaidie. Simama Bwana, wewe mzalisha, simama na madaktari na manesi, ukawape hekima na maarifa waweze kuwasaidia wajifungue salama kwa damu ya Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu, wewe uliye kimbilio letu na msaada wetu wa karibu, niko mbele zako Bwana katika jina la Yesu na kutakasia e Bwana vifaa vyote vinavyotumika hospitali, damu ya Yesu ikapite kwenye vitanda vyao, kwenye mashuka, kwenye hizo neti, damu ya Yesu ikapite kwenye madripu, madawa wanayoyatumia, vyote wanavyovitumia tunavitakasa na kuvikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, hata kwenye hizo pamba tunatakasa kabisa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu uzalishaye. Tunapangua kila mapepo yaliyosimamishwa kuachilia mauti huko mahospitalini. Baba, damu yako ikapite, miungu yote ikapigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunaombea viongozi wa nchi yetu, kawape hekima na maarifa, wakatuongoze vema, ukawe mtawala wetu, ukawe mwamuzi wetu, ukawe mtunga sheria wetu. Baba, onekana kwenye kiti cha rais, onekana kwenye mahakama zetu, onekana kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Damu ya Yesu kwenye mipaka yetu, ukatuepushe na uovu, maana umesema ile neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya. Baba, okoa, neema ya wokovu ikafunike uso wa nchi ya Tanzania, neema ya wokovu ikafunike wanaume, neema ya wokovu ikafunike wanawake, neema ya wokovu ikafunike vijana na watoto. Hiyo neema ya wokovu ikatufunike, ikatufundishe kuukataa ubaya, tuweze kusimama katika kweli yako katika jina la Yesu. Kila ibada za miungu migeni, maagano ya kipepo yaliyoachiliwa kwenye nchi, tunafuta na kuharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunalisimamisha kanisa lako Baba, tunakusihi kasimame ukaachilie ujasiri kwa kanisa lako, maana umesema ile hekima iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa njia ya kanisa, ijulikane juu ya falme. Mungu nakusihi, wape watumishi wako ujasiri wa kusimama kunena neno lako kwa ujasiri wote. Tunakataa kanisa kuwa pango la wanyang'anyi, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Simamisha kichwa cha kwako mfalme, thibitisha kusudi lako ndani yao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu tunaitakasa siku yetu, tunakusihi Bwana, bariki familia zetu, tulinde, tuepushe na mabaya, tutembea nasi e Bwana, tuongoze huko maofisini, kwenye kazi zetu, kwenye huduma mbalimbali, mahali popote tutakapokuwa, chochote kitakachopita kwenye mikono yetu tunakitakasa e Bwana. Pakasa vyakula vyetu, ponya Bwana huko kwenye tunakopikia, masufuria, chochote vyombo tunavyovitumia tunavitakasa, maana wale wana manabii wakasema mauti iko masufuriani. Mungu mtakatifu, hiyo mauti iliyokusudiwa kupitia kwenye vyakula, kupitia kwenye maji, achilia damu ya Yesu na komboa nafsi zetu na mauti na watoto wetu e Bwana, wanapokwenda mashuleni asubuhi ya leo, walinde, watunze, waepushe na mabaya, wakinge na ajali, wanaotembea kwa miguu, wanaotumia vyombo vya moto, Baba walinde, watunze kwa damu ya Yesu. Wanakosimama kusubiria magari, na mwaga damu ya Yesu, na kataa kuwa lango la kuzimu, kuharibu akili za watoto wetu, kupanda mbegu za uovu ndani mwao kwa damu ya Yesu. Ninakusihi Bwana, tetea watoto wetu, wasaidie Bwana, wakuwe katika hekima na maadili na hekima ya kukupendeza wewe Kristo Mungu wetu, katika jina la Yesu. Naombea wajane na yatima na wagane, achilia neema yako juu yao katika jina la Yesu. Wewe umesema unamuinua mnyonge toka mavumbini, inua watu wako waliochoka na kukata tamaa, ukawatie nguvu na ukawafanikishe, wajue ya kwamba wewe ni Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako. Sante kwa fadhili zako, sante kwa sababu wewe ni mwema. Tunaombea na walimu wanaowafundisha watoto wetu, wape hekima na maarifa, na madaktari na manesi. Tunaombea wafungwa magerezani, Baba mtakatifu, jeshi la Tanzania tunaombea Bwana, tupe utulivu, tupe amani, tupe kutafakari uzuri wako, tutenge na kila nguvu za giza, uganga na uchawi na ushirikina, chochote kilicho kinyume na kusudi la Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaibariki siku yetu. Umesema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Mungu nakusihi, hatua zetu zikaongozwe na wewe. Tulinde tunapotoka, tunapoingia, kila mahali tutakapokanyaga, nuru yako ikatuangazie. Na pangua roho ya giza, natamka nuru asubuhi, natamka nuru mchana, natamka nuru jioni. Roho yako e Bwana akatuatamie, tushauri, tuonyeshe njia itupasayo kuiendea Baba, na jicho lako likatutazame katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante mfalme wa falme Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe peke yako mtakatifu, wewe unayetuwazia mema. Ninaamuru wateja wengi kwenye biashara zetu, kibali maofisini, nguvu zako zikatufunike magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, ikatuletea yaliyo mema katika jina la Yesu. Malango ya fedha yakawe wazi, kibali chetu kikaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaibariki siku yetu ikawe ni siku ya furaha na amani, maana umesema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia katika jina la Yesu. Achilia furaha, achilia mashangilio. Tunakataa habari mbaya, maana umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Ninakataa habari mbaya, napangua kila habari mbaya juu yangu na watoto wangu, na haribu kabisa kila misingi ya giza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako ni mwema, tatushindia na kutuwazia mema. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mfalme tumeomba na kushukuru. Amen. Pendwa wangu msikilizaji, nakutakia siku njema. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, tenda kazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ya mawasiliano kuna sadaka ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na siku njema. Amen.